Nimekuja hapa kwa furaha kuwatangazia mambo kadhaa, lakini jambo la kwanza, tutakuwa na tukio la muhimu kubwa sana tarehe 7. Tarehe 7 ya mwezi wa 5. Nimemwomba Mungu na nina imani utakuwa hai. Watakao kuwa hai peke yao wameitikia amen. Nasema hivi, wale watakao kuwa hai waitikie tu. Tarehe 7 itakuwa Ijumaa. Ndugu zangu, nimeandaa ibada very special kwa ufunuo mkubwa ambao Mungu amenipa, na itakuwa ni ibada inayodili na mambo ya utawala na mambo ambayo yanatakiwa ya kufanya uwe ni mtu. Kwa hiyo kama unataka maisha ya kulialia usije. Tuna ibada ambayo itakuwa na kichwa cha ujumbe kumiliki eneo na mipaka, na tutafanyia kanisani hapa. Tutatoka out kidogo. Tutatoka, tutakuwa karibu na ufukwe, karibu na bahari, karibu na upepo. Na tutakuwa na ibada kuanzia saa 9 mpaka jioni. Nitakuwa nafundisha juu ya kumiliki mipaka na maeneo. Nitakufundisha siri moja ambayo wachawi hawataki watu wajue. Na ukitaka ujue wachawi hawataki ujue, watakuzuia kwenda. Hii ni siri kubwa sana. Na hii siri alianzisha ni Mungu, ila wachawi wameichukua. Somo la Ijumaa ni liko so deep. Mungu amenifundisha nikufundishe usidili na watu wowote wale. Nilitoa mfano, Mungu alipomuumba Adamu hakumpeleka kwa Hawa, no. Alimpeleka kwenye bustani ili Hawa amkute Adamu wapi? Ila ingekuwa wewe ungesema ninamuomba hapa hapa. Ndio maana Mungu alichukua muda kutengeneza bustani. Watu wengi hamtakuja kufanikiwa kikazi, hamtakuja kufanikiwa kwenye mahusiano, kwa sababu you are thinking of someone. Kama unamfikiria somebody, someone, you are wrong. Na ndio maana kila mnaowapata wako wrong. Ila unatakiwa uulizie ni wewe location gani. Mungu haweki baraka yako ya kwanza kwa mtu. Najua ndani ya mtu kuna baraka nishakufundisha, lakini baraka ya kwanza iko kwenye location. Endapo utampata mtu kwenye wrong location, it will never last. So that's not your area. Ndio maana Mungu alipomuita Abraham, maandiko yanasema Mungu akamwambia Abraham, toka kwa watu wako, toka kwa jamaa zako. Ukishatoka kwa watu wako, lazima kichwani utamuuliza Mungu, niende kwa watu gani? Mungu hakumtajia watu. Mungu actually alimtoa kwa watu wa kwake, jamaa zake. Maandiko yanasema akamwambia nenda sehemu au eneo usiolijua. So anakutoa kwa watu, na Mungu kuna watu anawalengwa awatoe ndani yake awapeleke kwenye location. Na alipopata mtoto, alimpata mtoto akiwa kwenye eneo. Kuna watu wengine mnapata blessing ambayo mko out of the area, haitakaa. Unapotaka kazi, usiwaze mtu wa kukusaidia kupata kazi. Waza location which is the office. Why vijana wengi hapo wanaamini hawezi kuajiriwa? Kwa sababu hawajampata mtu wa kuconnect. Wanashindwa kuelewa wakati wameenda shule hawakuaga na hilo jina la mtu. Simple, ulikuwa naenda kusomea hiki. Sitafungua kila kitu. Siku kijua eneo lako, huwezi kumchumbia mwanamke, huwezi kumchumbia mwanamke akasema sitaki. Anakataaje kwanza? Anaanzaje? Wakati ni eneo lako ambalo Mungu amekupa wewe Abraham, huwe hapa. Sara hana option, atamzaa Isaka tu. Lakini nje ya eneo hakuna kuzaa, utakuwa tasa. Wengi mmekuwa tasa kiuchumi. Tasa kini kwa sababu hamjaenda eneo la kuzaa. Mmesikia nilichokisema? Ndio nafundisha jinsi ya kumiliki nini? Eneo na mipaka. So Mungu atakuambia this is your location. And now settle. Abraham alipoambia hii ni eneo lako. Ai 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 ai. Tayari. Mpaka leo watu wote ambao unaona wa Israeli ni kwa sababu ya Abraham kutii na kwenda kwenye nini? Eneo. Uko nje ya eneo. Eneo ni nini? Sisemi leo. Na eneo ni wapi? Sisemi leo. So nitakuwa na seminar siku ya Ijumaa.